Yes, karibu Rock City, karibu Mwanza. Hapa ni Silent Ocean na hii ni Ayo TV ikiripoti kutoka hapa Mwanza.
Wapi? Nimekwisha lipia na document hizi hapa.
Wakwetu huyo, mwacheni apite. Huwa Dubai sio kwako, huwa Uturuki sio kwako, huwa Marekani sio kwako, huwa India sio kwako, huwa China ndio kwako. Silent Ocean, Simba wa Bahari. Salute!
Kusafirisha nasi, piga simu namba 0746 813 813. Sisi ni Silent Ocean. Sisi ni Simba wa Bahari.
By the way, ukiagiza hujapoteza ndio kauli mbiu ambayo wanaitumia Silent Ocean ambao ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Marekani pamoja na Dubai. Lakini pia tumeona hivi karibuni wameanza kutembelea wateja wao kutokea Dar es Salaam wakipita Morogoro na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Na bahati nzuri hapa sasa hivi tuko nao kwenye exclusive interview ya Ayo TV.
Lengo na dhumuni la safari yetu ambayo ilianza Dar es Salaam kuja Morogoro ilikuwa ni kuconnect na wateja wetu. Januari hii wakati tumeenda kuanza mwaka huu mpya, tuanze kutembea kufuata wateja wetu mahali ambapo wanafanyia kazi. Kwa hiyo ziara yetu ilianzia Morogoro, tukatoka Morogoro tukaenda Dodoma, tukatoka Dodoma tukaingia Manyoni pale Singida, Singida tukatoka tukaenda Kahama, tukaenda Katoro, Geita na leo hii tuko hapa Mwanza.
Katika ziara yenu ambayo mmepita katika hiyo mikoa ambayo mmepata fursa ya kuzungumza na wateja moja kwa moja, imekaaje?
Mwamko umekuwa mzuri sana, wateja wamefurahia sana kwa sababu Silent Ocean kama ulivyosema ni mabingwa kabisa wa usafirishaji wa mizigo kutokea China, India, Dubai, Marekani na Uturuki. Kwa hiyo wateja wamefurahia sana. Kwa haraka haraka tumefikia wateja zaidi ya 3,000 kwenda 4,000 kwa sababu kwa Katoro tu tulifikia wateja kama 800 kwa takwimu za haraka haraka. Then kwa pale Dodoma tulifikia maduka kama 600, 700 yale ya jumla na wanauza vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo Katoro, Singida, Katoro, Kahama, ukiweka Morogoro pia na hapa Mwanza tuna kama 3,000, 4,000 wale ambao tumewaona na tumeongea nao.
Pengine ombi lao kubwa ambalo walikuwa nalo nyie kama mabingwa kwenu ilikuwa ni lipi?
Ombi lao kubwa walikopo nalo ni kwamba kwanza walikuwa wana sio ombi, walikuwa na pongezi ambao walikuwa wanasema bana, wale ambao tunafanya nao kazi tayari mizigo yenu inawahi sana, yani inawahi kiasi ya kwamba hajui achukue upi aache upi. Lakini kingine walikuwa wanasema tunaomba mtuachie wawakilishi, hilo ndio ombi lao kubwa. Tunaomba ni mkipita Kahama basi tuwe tuna ofisi Kahama, tuwe tuna ofisi Katoro, tuwe tuna ofisi Geita. Tukamwambia jamani, tuna ofisi kanda ya Ziwa ambapo ofisi yetu iko Mwanza, ambapo iko karibia na makao makuu ya CCM, opposite na Majitaka, jengo la Discount Center au la GSM, tuko pale Silent Ocean. Lakini sema sasa tukawaambia tutaboresha kwa kuongeza namba ya watu ambao watakuwa wanawafikia, lakini hatutaweza kuweka kwa sasa hivi, hatujajipanga kuweka ofisi katika kila sehemu ambazo tulipita, lakini tutawawekea watu ambao watawapitia mara kwa mara, watawaona mara kwa mara na watawasaidia matatizo yao pale walipo, kama vile Kariakoo wanavyohudumiwa.
Yes, timu ni timu ya watu 12 tu, yani hiyo kelele yote ambayo unaiona au hiyo coverage yote ya wateja almost 4,000 na tulioifikia ni kikosi cha watu 12 tu kimeweza kufanya mashambulizi yote. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaelewa ukubwa wa jinsi Simba wa Bahari jinsi alivyo na nguvu, kikosi cha watu 12, japo jeshi la Silent Ocean liko kubwa zaidi ya hilo, lakini ni kikosi cha watu 12 tu kimeweza kuchakaza hii kanda ya kati na kanda ya ziwa.